Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua mimi na
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto leo ameamua kuelekea kule Mlima Kenya katika ziara zake za ibada, kisiasa pamoja na maendeleo. Na tunapozungumza sasa hivi tayari William Samoei Ruto amefika kule Murang'a County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa, hali pale ground iko namna gani, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa mkoa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Mlima Kenya katika juhudi zake za kuhakikisha kwamba anaendelea kurudisha imani yake kwa wananchi, anaendelea kutengeneza uhusiano wake na watu wa Mlima Kenya kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto kwa kweli aliwakosea watu wa Mlima Kenya, aliwasaliti, alimfanyia impeachment naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na ni baada ya kipindi hicho, watazamaji wangu, William Samoei Ruto hajakuwa akipokelewa vizuri pale ground. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akikataliwa mpaka kanisani. Kuna wahubiri ambao hawawezi wakamwalika William Samoei Ruto kwenye kanisa zao. Kuna kanisa ambazo William Samoei Ruto akienda atafukuzwa, atakuwa heckled, ataimbiwa one term. Na pia vile vile pale ground hali imekuwa namna hiyo, akifanya mikutano zake za kisiasa unaona ya kwamba viongozi wake wanakuwa heckled, wabunge wanakuwa heckled mbele ya William Samoei Ruto, na pia yeye mwenyewe anaimbiwa Ruto must go, anaimbiwa one term. Na kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kutafuta ni mbinu gani ambayo ataitafuta ili arudi pale Mlima Kenya. Maji yakimwagika hayazoeleki, lakini kwa William Samoei Ruto ni kama anajaribu kuyazoa. Kweli hilo litawezekana? Kwa sababu pale Mlima Kenya sasa hivi kama kuna eneo ambalo watu wamefanya maamuzi, wamekuja kuchukia serikali ya Kenya Kwanza, wamekuja kuchukia UDA, ni kule Mlima Kenya. Licha na kuwa wao ndio walijitokeza kwa wingi, wao ndio walimsaidia William Samoei Ruto kwa pakubwa kushinda kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Wao ndio kwa mstari wa mbele kulia sasa hivi, hii serikali ni mbaya, hii serikali imetusaliti, William Samoei Ruto alitudanganya. Laiti wangesikiza maneno ya former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa amewaonya kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza chini ya William Samoei Ruto. Yale mambo ambayo alikuwa anawaonya watu wa Mlima Kenya kipindi kile yameanza kujitokeza, kwa sababu hata chini ya miaka miwili tayari naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amefanyiwa impeachment. Chini ya miaka miwili William Samoei Ruto alikuwa ameanza kufanya reshuffling ya ministers, ambapo Mlima Kenya waliweza kuondolewa. Kule Mlima Kenya sasa hivi wao ndio wanaendelea kulia zaidi, maendeleo yetu yako wapi? Barabara ambazo ulitupromise ziko wapi? Mbona unafanya kinyume na vile ambavyo ulikuwa umetuambia? Watazamaji wangu, kuna huu ujumbe ambao ningependa kukuwekea na pia nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi kule kanisani Murang'a County ambako William Samoei Ruto ameweza kufika katika ibada zake za siku ya leo, na pia kuendelea kuwapanga wananchi, na pia ziara zake za kisiasa kuendelea kuuza sera za UDA, kuendelea kuuza sera za two term. Lakini wahubiri wako na ujumbe gani kwa William Samoei Ruto? Kweli watatembea na yeye kwenye safari ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 kama vile ambavyo walikuwa na yeye pale 2022 mpaka akapewa nafasi ya kukampeni kule kanisani? Nataka ujisikizie mwenyewe ndio ujue sasa hivi watazamaji wangu mambo yamebadilika na kanisa haliko tayari tena kutembea na William Samoei Ruto. Halitaki kulaumiwa kuambia kwamba lina support serikali ambayo inafanya kinyume na vile ambavyo ilikuwa imewaahidi wananchi. Kabla sijawekea video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I know today you will tell us about one term, two term. Even as you say that, tell us what is going to happen to our children who are in crisis in schools. Even as you say that, tell us about the health crisis that we are faced as a country. I talk with passion about education Because it is what this mzee stood for. Transfers of teachers. Last week in Kisumu Central, primary school head teachers were transferred left, right, center without a just cause. And do you know primary school teachers are paying money to go to good schools? Yes. Consult me behind the tent. One in Kisumu Central paid up to 1 million shillings to get a posting in a primary school, one of my sponsored schools. Siaya County has had principals transfers. If you look at them, they are not genuine. I am pleading with our members of parliament, stop nonsensical political sloganeering. Address the needs of the people. People are suffering. When fuel prices went up, we were told our fuel is higher because we are more developed than our neighbors. The last time I checked, fuel prices in USA is almost half what we are paying here. So USA is not developed as us.
Na mtazamaji, William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto pale kanisani kwa sababu lile kanisa ambalo lilisimama na yeye likaweza kumkampenia, likamwombea aweze kuwa rais, ndio hilo hilo kanisa ambalo sasa hivi halitaki kusikia mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, halitaki kusikia mambo ya two term, kwa sababu hata kanisa limekuja kugundua hakuna jambo lolote la kujivunia chini ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kila kitu ni kama kimeharibika. Ukiangalia kwenye sekta ya elimu, mambo hayafanyi kazi vizuri. Ukiangalia kwenye mambo ya afya, mambo ndiyo mabaya zaidi. Ukiangalia visa vya corruption vinazidi kushuhudiwa kila uchao na hakuna hatua yoyote ambayo inafanyika. Unaona mtu amepatikana na scandal kama ile ya juzi ya mafuta, mtu ana resign, lakini hakuna hatua zote ambazo zinafuatiliwa. Aliresign ni sawa, lakini hiyo kashfa ilifikia wapi? Walifikishwa mahakamani? Hawakuweza kufikishwa. Unaona vile ambavyo uchumi umekuja kupanda juu kweli, na serikali kama hii ni nani ambaye atakuja kumchagua William Samoei Ruto? Kanisa ambalo lilikuwa kimya kwenye mambo ya kisiasa pia lilikuja kujitokeza hasa pale mwaka 2024 ambapo vijana wengi wa Gen Z walipoteza maisha yao kwenye yale maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kanisa lilisimama na kupinga mauaji, kupinga utekaji nyara, kupinga unyanyaswaji wa wananchi, kudhulumiwa wakati wanadai haki zao kupitia kwenye maandamano. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana vile ambavyo kanisa kipindi hiki limekuja kufunguka macho. Halitaki tena kutembea na William Samoei Ruto, halitaki kuonekana ya kwamba ni kama linawasaliti wananchi, kwa sababu ukweli unaonekana ya kwamba hii ni serikali ambayo haifanyi kazi kikamilifu, ni serikali ambayo inafanya kinyume na vile ambavyo yeye William Samoei Ruto mwenyewe alikuwa amewapromise wananchi pale mwaka wa 2022. Sisemi ya kwamba hakuna wale ambao wanamsupport William Samoei Ruto, kuna wahubiri, kuna makanisa ambayo yanamsupport William Samoei Ruto. Si unaona leo ameenda kanisani, lakini unaona idadi kubwa ya makanisa sasa hivi hayako pamoja, hayako in good terms na serikali ya Kenya Kwanza. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na safari ya William Samoei Ruto kule Mlima Kenya siku ya leo, katika juhudi zake za kuendelea kurudi pale ground, kurudisha imani yake, kuuza sera za UDA, kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza na kuhakikisha kwamba anakubalika tena, kwa sababu nimewaelezea kwamba maji yalimwagika na sasa anajaribu kuyazoa yale maji. Sidhani kana kwamba itakuwa ni rahisi. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.